الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulisoma wiki iliyopita babu ma jaa anna albid'ata ashaddu min alkabair. Mlango huu ni waliokuja kwamba bid'a ni mbaya zaidi kuliko madhambi makubwa. Tukasoma mpaka tukafikia qauluhu ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kushirikishwa na anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo kwa anayemtaka. Anamsamehe anayemtaka kwa dhambi iliyo chini ya ushirikina. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, albid'atu qad takunu shirkan wa qad takunu duna dhalik. Bid'a huwa ikawa ni ushirikina na huwa ikawa ni chini ya ushirikina. Wa hiya aqsamun, na bid'a ni aqsam, ni vigawanyo vingi. Minha bid'atun shirkiyya tukhriju min ad-din, kuna bid'a ya ushirikina ambayo inamtoa mtu katika dini. Bid'atun shirkiyya tukhriju min ad-din, kuna bid'a ya ushirikina ambayo inamtoa mtu katika dini. Kaduai ghairi llah, kama kumuomba asiyekuwa Allah, walistighathati bil amwat, na kutaka kuokolewa na maiti, wadhabhi lilqubur, na kuwachinjia makaburi, yani kuwachinjia wale maiti waliozikwa. Hii ni baadhi ya mifano ya bid'a shirkia. Duai ghairi llah, kaduai ghairi llah, kama kumuomba asiyekuwa Allah. Taban, kumuomba asiyekuwa Allah, jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, hii ndio inaingia katika ushirikina. Lakini kumuomba mtu jambo ambalo analiweza mwanadamu, hii si ushirikina. Kumuomba jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, hapo sasa ni ushirikina. Wakadhalika walistighathati bil amwat, kutaka kuokolewa na maiti, wadhabhi lilqubur, fahadhihi bid'atun shirkiyya la yaghfiruha Allahu illa bitauba. Hizote ni bid'a ya ushirikina ambapo Allah hasamehe bid'a hiyo na ushirikina huo isipokuwa kwa tauba, kwa kutubia. Fa idha mata al-insanu alaiha fahuwa mukhalladun fi nnar, akifa mtu juu ya ushirikina huo, ushirikina yani bid'a ya ushirikina, mtu huyo ni mukhalladun fi nnar, ni mwenye kuwekwa milele motoni. Ikiwa mtu atakufa na ushirikina huo, basi ni mukhalladun fi nnar, liqaulihi ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine. Hii ni ikiwa mtu amekufa na ushirikina. Lakini mtu akitubia ushirikina huo, akitubia kabla hajafa, Allah anamsamehe. Maana aya ni kwamba huyu alikufa na ushirikina wake kabla hajatubia, akafariki na ni mshirikina, huyu ndio Allah hamsamehe. Lakini ikiwa amepata taufik akaacha ushirikina, akarudi kwenye tauhid, akafanya tauba, Allah anamsamehe. Washirku ibtida'un, Na ushirikina ni uzushi. Lianna Allah jalla fi ulah khalaqa al-khalqa liibadatihi, sababu Allah mtukufu ameumba viumbe kwa ajili ya kumwabudu yeye. Fa idha abadu ma'ahu ghayrahu faqad ahdathu fi dini llah ma laysa minhu, wakimwabudu pamoja na Allah kitu kingine, hapo wamezusha katika dini ya Allah jambo ambalo halipo katika dini. Kwa hiyo bid'a ni ushirikina ni bid'a, ni uzushi. Maana asli ni tauhid, asli ni tauhid. Kwa hiyo huu ushirikina ni katika uzushi. Qala fa idha abadu ma'ahu ghayra faqad ahdathu fi dini llahi ma laysa minhu wa hadha a'dhamu albid'a, wa hadha a'dhamu albid'a. Hii la kuabudu pamoja na Allah kitu kingine ndiyo bid'a kubwa. Fashirku a'dhamu albid'i wal'iyadhu billah, kwa ushirikina ndiyo bid'a kubwa, wal'iyadhu billah, li'annahu shar'u dinin lam ya'dhan bihi Allah wala yarda bihi, kwa sababu ushirikina huo ni kuweka dini ambayo Allah hakuiruhusu na hajairidhia. Li'annahu shar'u dinin lam ya'dhan bihi Allah wala yarda bihi, kwa sababu ushirikina ni kuweka dini ambayo Allah hajairuhusu na hajairidhia. Kwa hiyo shirki ni a'dhamul bid'a, kama ilivyo ni a'dhamu dhulm. Ushirikina ndiyo dhulma kubwa na ndiyo bid'a kubwa ushirikina. Inna shirka la dhulmun adhim. Wa qawlihi ta'ala faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba liyudilla an-nasa bighairi ilmi, nani dhalimu sana kuliko aliyemzulia Allah urongo kwa ajili au ili awapotezi watu bighairi ilmin, bila ya ilmu yoyote. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba liyudilla an-nasa bighairi ilm, nani dhalimu zaidi kuliko aliyemzulia Allah urongo ili awapoteze watu bila ya ilmu yoyote. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa min wujuhi kauni albid'ati sharran min alkabira, katika njia za kuwa bid'a ni shari sana kuliko dhambi kubwa. Anna almubtadi'a yaftari ala Allahi alkadhib, ni kwamba mzushi anamzulia Allah urongo. Katika darsa iliyopita ameelezea baadhi wujuhi kauni albid'ati ashadda min alkabair, akaelezea njia za kwamba bid'a ni mbaya sana, ni shari kuliko dhambi kubwa. Akaelezea kwa sababu yule mubtadi anayefanya bid'a anaona ile ni haki, lakini mtu anayefanya maasiya anaona maasiya ni batil na anaona kwamba anapata madhambi. Lakini mubtadi anaona bid'a ile ni haki, bali anaona anapata thawabu. Njia za kwamba bid'a ni shar min al-kabair. Sasa hii anaelezea njia nyingine ya kuwa bid'a ni sharru min al-kabair. Vile vile ameelezea katika njia zilizopita kwamba bid'a ni kuzusha katika dini jambo ambalo hakuliweka Allah. Kwa hiyo mtu wa bid'a anadhania ile bid'a ni katika dini. Ama anayefanya maasiya, anayefanya madhambi makubwa, hajadai kwamba ile maasiya ni katika dini. Anajua kwamba anafanya mukhalafa, anakiri kwamba ni asi. Lakini mubtadi yeye anaona kwamba ile bid'a yake ni ndani ya dini. Sasa hii ni njia ya kwamba bid'a ni shar min alkabair. Vile vile sahibu alkabira ya'rifu annahu mukhti wa yuridu an yatub. Katika njia za kwamba bid'a ni shar min alkabair ni kwamba yule mwenye kufanya dhambi kubwa asi anakiri kwamba yeye ni mwenye makosa na anataka kutubia, kinyume cha mwenye bid'a. Mtu wa bid'a yeye hakiri kwamba yuko katika makosa, bali hana haja na kutubia, anaona kwamba yuko sawa. Kwa hizi ni baadhi ya wujuh kuwa bid'a ni shar min alkabair. Sasa hii ni njia nyingine, anna almubtadi'a yaftari ala Allahi alkadhib, ni kwamba mzushi anamzulia Allah urongo. Wa yaqulu hadha shar'un, mzushi anasema hii ni sheria, hadha dinun, hii ni dini, wa hadha fihi ajrun wa thawab, na hii ndani yake kuna ajri na thawab. Nani huyo? Mzushi. Mzushi akifanya bid'a yake anaona kwamba ile bid'a ni katika sheria, ni katika dini, na kwamba ana ajri, ana malipo na ana thawabu kutokana na Allah. Fahuwa yaftari ala Allahi alkadhib, kwa yeye anamzulia Allah urongo. Kwa fikra zake hizo ni kwamba anamzulia Allah urongo. Nani kamwambia kwamba Allah anampa thawabu kwa kufanya bid'a? Kwa hiyo ndio kumzulia Allah urongo. Mubtadia wote wana imani hiyo kwamba wanapata thawabu kwa bid'a zao, shafahamu? Hiyo ndio kumzulia Allah urongo. Wapi Allah ameeleza kwamba mtu akifanya bid'a ana thawabu, wakati ni kinyume? Ni kinyume. Bid'a ni haramu, vipi itakuwa ina thawabu jambo la haramu? Bid'a si katika dini, vipi itakuwa ina thawabu jambo lile? Kwa hiyo hii ndio kumzulia Allah urongo hawa watu wa bid'a. Bikhilafi al-asi, kinyume cha asi anayefanya maasi, mlevi, mzinifu, msengenyaji. Fa innahu la yadda'i anna hadha din, yeye hadai kwamba jambo hili ni dini. Hakuna mlevi anayesema kwamba ulevi ni dini, hakuna hivyo. Liannahu ya'rifu annahu asim, yeye anakiri kwamba yeye ni asi na anakiri kwamba yale ni makosa anayoyafanya. Amma almubtadi' fahuwa yaftari ala Allahi alkadhib, ama mzushi yeye anamzulia Allah urongo. Haithu yaqulu inna hadha min ad-din, wakati anasema jambo hili ni katika dini. Wa inna hadha yuqarribu min Allahi subhanahu wa ta'ala, na hili linamkurubisha mtu na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma inna al-asi la yuqtada bihi, kisha asi, mtu anayefanya maasi hafuatwi, hakuna anayemfuata katika maasi yale, sababu kila mtu anajua yule katika makosa yule anayefanya maasi. Kwa hiyo anayefanya maasi la yuqtada bihi, hafuatwi na watu, bali nnasu yadhumunahu, bali watu wanamtusi, wanamkashifu yule anayefanya maasi. Bikhilafi almubtadi, kinyume cha mzushi, fa innahu yaktadi bihi nnasu wa yataabaduna bibid'atihi, watu wanamfuata yule mzushi na wanafanya ibada kwa bid'a zake, wanamwabudu Allah kwa bid'a zake yule. Watu wanapowaona hawa mubtadi na makanzu yao meupe mapya na makofia ya thamani, watu wanaofuata wanaoamini, sio watu wanaoamini, na majilemba makubwa mita 20 kalifunga kichwani. Siku hizi wamefuata mambo ya Aljufri na wanafunga kilemba kama vile Aljufri. Sasa mita 20 kazifunga kichwani, watu huyu ni mkweli, ni bid'a zake, wanamfuata. Shafahamu eh? Kwa hiyo fa innahu yaktadi bihi nnasu, yule mzushi watu wanamfuata, wayataabaduna bibid'atihi, wanafanya ibada kufuatia zile bid'a zake. Fahuwa sharrun, Kwa hiyo huyu mzushi ni shar min murtakibil kabira, kuliko mwenye kufanya dhambi kubwa. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba liyudhilla an-nasa bighairi ilm, nani dhalim sana kuliko aliyemzulia Allah urongo ili awapoteze watu bighairi ilm. Kuna mmoja siku moja ananiambia, nyinyi mwasema nyinyi ni afadhali uzinifu kuliko bid'a. Naambia ndiyo, uzinifu si ni maasiya, uzinifu ni maasiya, na mzinifu anakiri kwamba anafanya maasiya na anatarajia kutubia. Lakini wewe mzushi, wewe waona ule uzushi ni dini, ni ibada, na wala hutarajii kutubia, sio? Huo ndio wajihi wa kwamba ni heri. Hatusemi kwamba ni zina ni halali, ni haramu, ni maasi makubwa, lakini bid'a ni ashad min zina. Wangapi wazinifu wametubia? Wangapi walevi wangapi wametubia? Mtu alikuwa mlevi akatubia. Sababu nini? Anajua kwamba yale ni maasi na anakosea na atakwenda adhibiwa, hatimaye atubia kwa Allah akarudi katika taa. Kadhalika mzinifu. Lakini mubtadi sio rahisi, sio rahisi kutubia, sababu anaona yuko sawa yeye, anaona ni thawabu, anapata thawabu vile katika bidaa yake. Walidhalika al-Imam Sufyan ath-Thawri yaqul albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Iblisi anapenda sana bid'a kuliko maasiya. Albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, falma'siyatu yutabu minha walbid'atu la yutabu minha. Maasiya yanatubiwa, watu wa maasiya wanatubia maasiya yao, lakini mubtadi mzushi si rahisi kabisa kutubia, sababu anaona yuko sawa, yuko katika ibada ile bid'a. Kwa hiyo huu ndio wajihi wa kwamba albid'atu sharrun min alkabair. Idhan faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba liyudilla an-nasa bighairi ilm liannahum yattabi'unahu khususan idha kana lahu nasibun min alilmi, kwa sababu watu wanamfuata huyu mzushi hasa hasa akiwa ana nasib min alilm, ana sehemu katika ilmu, watu wanamfuata. Si wako wazushi ambao wanajua sana lugha, wanajua sana qawaid, wako wazushi hao. Mzushi anajua sana mambo ya hadithi, wapo hao. Sasa watu wakiona ile ilmu yake ile wanaghurika naye, wanamfuata katika bidaa ile. Ndio liannahum yattabi'unahu khususan idha kana lahu nasibun min alilm, hasa hasa akiwa na sehemu ya ilmu watu wanamfuata sana. Au indahu ibada wa tuqa wa wara, au ana ibada, ana taqwa, ana wara, kujichunga na mambo ya haramu, kujichunga na shubuhati. Watu wakimwona vile wanamfuata kwa takwa yake. Fannasu yaghtaruna bihi, watu wanaghurika naye huyu. Wayaktaduna bihi fi bidaihi, na wanamfuata katika uzushi wake. Bikhilafi zani, kinyume cha mzinifu. Washaribil khamri, na mnywaji tembo. Fahadhihi kabair, haya ni madhambi makubwa. Uzinifu ni dhambi kubwa, kunywa tembo ni dhambi kubwa. Wannasu la yaktaduna bifailiha, lakini watu hawamfuati mzinifu wala hawamfuati mwenye kunywa tembo. Bali yamkutunahu wayadhumunahu, bali wanamchukia na wanamkashifu na kumtukana. Fahadha aidan min wujuhi kauni albid'ati sharran min alkabira, hii pia ni katika njia za kuwa bid'a ni shar kuliko dhambi kubwa.
Mafhumu hadha? Wa qawlihi ta'ala liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama, wanabeba madhambi yao kamili siku ya Kiyama. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, na madhambi ya wale wanaowapoteza bila ilmu. Ala saa ma yazirun, fahamuni ni mabaya hayo wanaoyabeba, ni mabaya sana madhambi hayo wanaoyabeba. Wao na madhambi yao na madhambi ya wale waliowafuata, wakapoteza watu wakawafuata katika bidaa zao, wana madhambi mara mbili. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, wa kadhalika almubtadi' yatahammalu wizrahu wa wizra man iqtada bihi yawma alqiyama. Vile vile katika njia za kwamba albid'atu sharrun min alkabira ni kwamba mzushi anabeba madhambi yake na madhambi ya wenye kumfuata siku ya Kiyama. Hii pia ni njia nyingine ya kuwa bid'a sharrun min alkabira. Almubtadi yatahammalu wizrahu wa wizra man iqtada bihi yawm alqiyama, mzushi anabeba madhambi yake na madhambi ya wenye kumfuata siku ya Kiyama. Liannahu qudwa yaqtadi bihi nnas, sababu huyu mzushi ni qudwa, ni kiongozi, watu wanamfuata. Yadhunnuna annahu ala haq, wanadhania kwamba yuko katika haki. Wa anna fi'lahu amalun tayyib, na kwamba kitendo chake hicho cha bid'a ni amali nzuri. Hususan idha kana yad'u ila albid'a wa yuhassinuha, hasa hasa ikiwa analingania bid'a na kuipamba na kuifanya nzuri ile bid'a. Fa innahu yatahammalu wizrahu wa wizra man iqtada bihi wattaba'ahu, yatabeba madhambi yake na madhambi ya wale wenye kumfuata. Wa hadha khatarun adhim, hii nao ni hatari kubwa. Sawa, hii ni hatari kubwa. Mtu mwenyewe madhambi yake mwenyewe hayawezi, tena abebeshwa na wale wanaomfuata, si hatari hiyo? Ni hatari kubwa, hasa hasa akiwa ni daia lilbid'a, mlinganizi wa bid'a. Ndio hapo sasa hatari yake ni kubwa sana. Fa innahu yatahammalu wizrahu wa wizra man iqtada bihi wattaba'ahu, yeye anabeba madhambi yake na madhambi ya wenye kumfuata. Wa hadha khatarun adhim, hii ni hatari kubwa. Wa huwa khataru albid'i wal muhdathat, ni hatari ya uzushi na mambo yenye kuzushwa. Qala wa kam min bid'atin intasharat fi nnasi watawarathuha jilan ba'da jil bisababi almubtadi'i alawwal alladhi ikhtara'aha. Wa kam min bid'a, bid'a ngapi? Kam khabaria hadi. Wa kam min bid'atin intasharat fi nnas, bid'a ngapi zilienea kwa watu, watawarathuha jilan ba'da jil, wakazirithi umma baada ya umma, bisababi almubtadi'i alawwal alladhi ikhtara'aha, kwa sababu ya yule mzushi wa kwanza aliyevumbua bid'a hiyo. Yule mzushi wa kwanza aliyevumbua bid'a hiyo ndiyo atabeba madhambi ya hawa wote jilan ba'da jil.
Fayakunu alayhi nasibun min athami kulli man ittaba'ahu, kwa hiyo atakuwa na fungu la madhambi ya kila aliyemfuata. Ay alayhi mithla audharihim, ni juu yake mfano wa madhambi yao. Idhan falmubtadi'a yahmiluna awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin ala saa ma yazirun. Kwa hiyo wazushi wanabeba madhambi yao kamili siku ya Kiyama, na pia wanabeba madhambi ya wale waliowapoteza bila ya ilmu. Fahamuni saa ma yazirun, ni mabaya sana hayo wanaoyabeba. Nasalullah alafia. Kama tunavyojua madhambi yakiwa mengi kuliko thawabu, tunajua nini natija ya madhambi kuwa mengi kuliko thawabu. Umefahamu? Tunajua hivi. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Ambaye thawabu zake ni nzito kuliko madhambi, fahuwa fi 'ishatin radiya, yeye atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa peponi. Wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani za thawabu zake ni nyepesi kuliko madhambi, fa ummuhu hawiya, makazi yake ni hawiya. Wama adraka ma hiya narun hamia, hawiya ni moto mkali sana. Kwa hiyo madhambi yakiwa mengi kuliko thawabu ni motoni. Aadhana Allahu wa iyyakum minan nar. Kuna mizani siku ya Kiyama za kupimwa, kuna mizani siku ya Kiyama za kupimwa amali njema na amali mbaya, au kupimwa suhuf, kupimwa suhuf, mabuku ya kila mtu ya amali njema na amali mbaya, au kupimwa mtu mwenyewe. Yote hayo yamekuja dalili katika sunna. Aidha mtu mwenyewe atapimwa, fahamu? Ndio Mtume akasema yuta birrajuli samin la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, litaletwa jitu nene, nafahamu, nene limewanda, lakini si sawa kwa Allah na ubawa wa mbu, hata kuwa sawa na ubawa wa mbu, jijitu lote hilo. Sababu nini? Madhambi yamezidi kuliko thawabu. Kwa ni hatari mtu kubebeshwa madhambi ya watu wengine. Qala Sheikh, fahadha fihi tahdhiru min albid'a, hii inakutahadharisha na uzushi. Wa annahu yalhaqu sahibaha ithmun kabirun akbaru min ithmihi fi nafsihi, na kwamba humpata mtu wa bid'a madhambi makubwa zaidi ya madhambi yake mwenyewe. Wa annahu yalhaqu sahibaha, humdiriki mtu wa bid'a ithmun kabirun. Hii ndiyo fa'il ya nini? Hii ithmun kabirun ni fa'il ya yalhaqu, yalhaqu sahibaha ithmun kabirun akbaru min ithmihi fi nafsihi, humdiriki mtu wa bid'a madhambi makubwa makubwa kuliko madhambi yake yeye mwenyewe. Bal kullu man amila bihadhihi albid'a fa innahu yalhaqu sahibaha alawwala ithmu man amila biha, bali kila mwenye kufanya bid'a hiyo humdiriki huyo mtu wa bid'a wa kwanza madhambi ya aliyefanya bid'a hiyo. Tumefahamu bid'a, mtu wa kwanza aliyeanzisha burda, bid'a ya burda nani? Al-Busiri, Muhammad Said Al-Busiri. Tumefahamu? Muhammad Said Al-Busiri ndio wa kwanza aliyeanzisha bid'a hii ya burda. Tumefahamu? Walioanzisha bid'a ya maulidi wa kwanza ni kina nani?
Ubaidiyun. Kwa hiyo hawa madhambi ya hao mubtadia wote yanaofuata wale wa kwanza walioanzisha bid'a hii. Walihadha jaa fi alhadith ma qutilat nafsun dhulman illa kana ala ibni adam alawwal kiflun min damiha. Ma qutilat nafsun dhulman illa kana ala ibni adam alawwal kiflun min damiha, haikuuawa nafsi yoyote kwa dhulma isipokuwa huwa kwa yule mwanadamu wa kwanza sehemu ya damu yake, nafsi hii iliyouawa kwa dhulma. Ma qutilat nafsun dhulman illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha, haikuuawa nafsi yoyote kwa dhulma isipokuwa hupatikana au huwa kwa yule mwanadamu wa kwanza ana sehemu ya damu yake. Mwanadamu gani wa kwanza aliyemuua mwenzake? Qabil. Hadha huwa Qabil. Ndio maana ma qutilat nafsun dhulman illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun minha min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla, sababu huyo mwanadamu wa kwanza Qabil ndiye aliyeanzisha kuua kwa dhulma, Li'annahu qatala akhahu dhulman wa udwana, sababu yeye alimuua ndugu yake kwa dhulma na kwa uadui. Fahuwa awwalu man sanna alqatla, yeye ndiye wa kwanza kuanzisha jambo la kuua. Lidhalik kullu man qatala nafsan bighairi haqqin yalhaqu ibna adam al-awwala kiflun ay nasibun kabirun min damiha. Kwa hiyo kila aliyeua nafsi bila ya haki humfikia au humdiriki yule mwanadamu wa kwanza sehemu kubwa ya damu yake, nafsi hii iliyouawa kwa dhulma. Huu ni mfano wa nani? Wa mzushi wa kwanza alianzisha bid'a mwanzo, wale watakaomfuata wote dhambi zake zinamrudia yeye. Kwa hiyo huu ni mfano kwamba yule wa mwanzo, mwanadamu wa mwanzo aliyeua kwa dhulma, hawa wote wanaoua kwa dhulma madhambi yao yanamrejea yule yule wa kwanza. Waliyadhu billah. Wa fi sahih annahu sallallahu alayhi wasallam qala fil khawarij aina ma laqitumuhum faqtuluhum. Katika hadithi sahih ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika khawarij, popote mtakapokutana nao faqtuluhum, waueni. Aina ma laqitumuhum faqtuluhum, popote mtakapokutana nao waueni. Khawarij. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa min al-bid'i al-mustaqbaha bid'atu al-khawarij, katika bid'a mbaya ni bid'a hii ya makhawarij. Wal khawarij man hum? Hum alladhina yakhrujuna ala wulati umuri almuslimin. Makhawarij ni wale wanaotoka katika taa za viongozi, wale watawala wa mambo ya Waislamu, viongozi. Khawarij ni wale wanaotoka katika taa ya viongozi wa Waislamu. Hawa ndio wanaitwa makhawarij. Wanawaasi viongozi, hawataki kuwatii viongozi. Kwa hiyo kila ambaye hataki kumtii kiongozi anatoka katika taa yake, huyu minal khawarij. Fayakhla'una as-sam'a wat-ta'a wa yakhrujuna alayhim bisayf, wanavua hiyo kumsikiliza kiongozi na kumtii, na wanatoka juu yao kwa upanga. Hawa ndio kina nani?
Al-Khawarij. Akida yao kubwa na alama yao kubwa ni hii. Alama kubwa ya Khawarij ni kutoka ala ulati umuri almuslimin, kutoka katika taa ya viongozi, ndio alama yao kubwa. Fayakhla'una as-sam'a wat-ta'a wa yakhrujuna alayhim bisayf, wanatoka katika taa za viongozi kwa upanga. Wayukaffiruna almuslimina bilkabair allati duna shirki, wanawakufurisha Waislamu kwa madhambi makubwa ambayo ni chini ya ushirikina. Haulai humul khawarij, hawa ndio khawarij. Waqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqatlihim, Mtume sallam ameamrisha kuwaua hawa makhawarij, likaffi sharrihim walqadai ala bid'atihim, kwa ajili ya kuzuia shari zao na kumaliza uzushi wao. Mtume sallam ameamrisha wauawe hawa likaffi sharrihim, kwa kuzuia shari zao. Shari zao ni zipi? Kufurisha Waislamu, kuwaua Waislamu, hizi ndio shari zao. Walqadai ala bid'atihim, na kuimaliza bid'a yao hii ya ukhawarij. Lianna sunnata washaria yahuthani ala sam'i wat-ta'a liulati umuri almuslimin, sababu sunna na sheria ya Kiislamu vyote hivyo vinahimiza kuwasikiliza na kuwatii viongozi wa mambo ya Waislamu. Sheria ya Kiislamu, Qur'ani, Sunna zote zinahimiza kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Lima yatarattabu ala dhalika min almasalihi alazima, kwa yanayopangika juu ya hilo katika maslahi makubwa, wa ijtimai alkalima, na kukusanyika kalima la Waislamu, wa haqni dima, na kuzuia umwagaji damu, walhukmi bisharia, na kuhukumu sheria ya Kiislamu, wa iqamati alhududi waljihad, na kusimamisha haddi na jihad, wa ghairi dhalika min almasalih alazima, na mengineo katika masalih makubwa. Haya ni baadhi ya maslaha yanayopatikana kwa kufanyaje? Kwa kuwatii viongozi kunapatikana masalihi haya: ijtimai kalima, kalima la Waislamu kuwa moja, wanakuwa wamoja, hakuna mfarakano. Hakni dima, kuzuia umwagaji wa damu, inakuwa hakuna kumwagika damu bure, kama umwagaji damu ulioko kule Syria mpaka sasa. Mwaka wangapi sasa hivi? Mwaka wangapi Syria watu wanauawa, wanawake wananyanyaswa, watoto wanapotea. Kwa sababu ya nini? Makhawarij wa kule. Kama wangefanya subra wakamsikiliza yule Bashar al-Assad pamoja na dhulma zake, pamoja na ukafiri wake, ingekuwa nini? Isingekuwa lolote. Wangefanya ibada zao na da'wa zao kwa utulivu tu, lakini wameingia na ukhawarij, wakatoka katika taa ya yule, sasa hivi wananyanyaswa. Kuacha haki ile ndiyo natija yake. Kuacha maelekezo ya Allah na mtume wake natija yake ni ile. Libya mpaka sasa, Libya mpaka sasa maisha bado magumu, kinyume cha ilivyokuwa wakati wa yule Gaddafi. Pamoja na ukafiri wake, lakini maisha yalikuwa mazuri, Waislamu wanafanya ibada zao. Lakini sasa hivi wanalia kule watu wa kule kwa ukhawariji walioufanya kwa yule kiongozi wao. Wa hakadha. Yaqulu fa idha intaqadha al-amru dha'at hadhihi al-masalih, ikichanguka hii amri ya kuwatii na kuwasikiliza viongozi, dha'at hadhihi al-masalih, masalih haya yote, maslahi yote yatapotea. Fa idha intaqadha al-amru dha'at hadhihi al-masalih wantasharat al-fawda, fawda itaenea.
Wasufikati dima, damu zitamwagwa. Wanuhibatil amwal, mali zitaporwa. Wantuhikatil a'rad, heshima zitavunjwa. Wanawake wangapi wamenyanyaswa huku sasa hivi? Wanawake wangapi? Wa utilatil hudud, hududi zitaharibika, itakuwa hakuna tena kutekelezwa hadi. Ila ghairi dhalik min al-umur, na mengineo katika mambo. Falijtimau wassam'u wat-ta'a liwulati umuri almuslimin fardhun ala almuslimin, kukusanyika Waislamu na kusikiliza na kuwatii viongozi wa mambo yao ni lazima kwa Waislamu. Kwa nini? Min ajli qiyami masalihi dunya wa masalihi din, kwa ajili ya kusimama maslahi ya duniani na maslahi ya dini pia. Yote yote yanakuwa sawa ikiwa kuna kumsikiliza na kumtii kiongozi, mambo yote, maslahi yote yanakuwa vizuri, maslahi ya dini, maslahi ya dunia. Amma man kharaja an hadha faqad ibtadaa fi dini llahi ma laysa minhu, ama aliyetoka na hili huyo amezusha katika dini ya Allah jambo ambalo halipo katika dini. Kwa hiyo ukhawarij ni uzushi, wale ni mubtadia, ni wazushi wale makhawarij. Wa in kanu yadhunnuna annahum yunkiruna almunkar, hata wakidhania, hata wakiwa wanadhania kwamba wanakataza munkar. Wayujahiduna fi sabilillah, wanapigana jihadi katika njia ya Allah. Fa innahum fil haqiqa mubtadi'a, lakini wao kwa hakika ni wazushi. Wa kharijuna an shar'i llahi azza wa jalla, na ni wenye kutoka na katika sheria ya Allah azza wa jalla. Walladhi irtakabuhu min almunkar ashaddu min almunkari alladhi yaz'umun anna waliya al-amri fa'alahu. Walladhi irtakabuhu min almunkar, huwa munkari wanaofanya, maovu wanaoyafanya ni makubwa kuliko munkari huwa ambao wanadai kwamba yule kiongozi ameufanya munkar. Munkar wanaofanya ni mkubwa sana kuliko munkar wanaodai kwamba huyu kiongozi anafanya munkar. Kwa mfano munkari wa dhulma, munkar wa maasiya, kiongozi labda mlevi au ni dhalim, ni munkar. Lakini munkar wa ukhawarij na kutoka katika taa ya kiongozi huyu dhalim, munkari huo ni mkubwa kuliko munkari huu wa dhulma alionao huu kiongozi. Sawa? Au alladhi waqa'a minhu bilfi'l, au ule munkari ambao huyu kiongozi ameufanya kwa vitendo. Fa innahu hatta law kana fa'alahu falkhuruju alayhi ashaddu mafsadatan min mafsadati tarki al-inkari alayhi alaniya. Anasema hata kama lau alifanya huyo kiongozi alifanya huo munkar, lakini kutoka katika taa yake ni ufisadi mkubwa zaidi kuliko ufisadi wa kuacha kumkanusha huyu kiongozi kwa wazi. Fayajibu sam'u wa taa, ni lazima kumsikiliza na kumtii kiongozi. Sawa? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah, mtiini mtume na wale wenye kuwatawalia mambo yenu katika nyinyi. Hawa ndio viongozi. Aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya suratu Nisa. Thumma qala Sheikh, wa awwalu bidhrati al-khawariji kanat fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mbegu ya kwanza ya makhawarij ilikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina ma qala Dhul Khuwaisira, wakati aliposema Dhul Khuwaisira lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Mtume sallam, i'dil fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu kwani wewe hujafanya uadilifu. Mtume alikuwa akigawanya ghanima kwa masahaba, akajitokeza huyu Dhul Khuwaisira akamwambia Mtume, i'dil fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu kwani wewe hujafanya uadilifu. Faqala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, wailak, maangamivu yako, waman ya'dilu idha lam a'dil, nani atafanya uadilifu mimi nisipofanya uadilifu? Kama mimi sifanyi uadilifu, nani mwingine atafanya uadilifu? Falamma dhahaba ar-rajul, alipoondoka yule mtu Dhul Khuwaisira, qala, Mtume akasema, yakhruju min dhi'li hadha qaumun tahqiruna salatakum ila salatihim wa ibadatakum ila ibadatihim yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum. Alipotoka Mtume akasema maneno haya, akasema watatoka katika mgongo wa huyu watu ambao mtadharau sala zenu kwenye sala zao na mtadharau ibada zenu kwenye ibada zao, wanatoka katika dini kama chembe kinachotoka katika ramia. Fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum, popote mtakapokutana nao waueni. Wa fi riwaya la in adraktuhum la aqtulannahum qatla Ad, nikiwadiriki nitawaua kama kuuawa kwa Ad, kabila la Ad. La in adraktuhum, nikiwadiriki hao makhawarij, la aqtulannahum qatla Ad, nitawaua kama walivyouliwa Ad. Ad Iram wale. Adun al-ummatu al-ma'rufa wa hum qaumu Hud. Ad ni qaumu Hud. Waqad qatalahum Allahu sharra qitlah, Allah aliwaua yani kuua kubaya sana, bi an sallata alayhim ar-riha al-aqim, kwa kuwapelekea ar-rihu al-aqim, upepo wenye sauti kali. Tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, upepo ambao unawabeba watu juu alafu unawapiga kwa chini. Tanzi'u an-nasa, unawabeba watu juu halafu unawarudisha chini. Kaannahum a'jazu nakhlin munqair, wanakuwa kama vigogo vya mitende vilivyoanguka. Ndivyo walivyofanywa hawa Ad, qaumu Hud. Qala tanzi'u an-nasa ay tahmilu an-nasa ila anani as-samaa, upepo ambao unawabeba watu mpaka juu ya mbingu. Thumma tunkisuhum ala ruusihim, kisha unawafanya nini? Unawaangusha, unawadidimiza na kuwarudisha chini kwa kichwa kichwa au kwa vichwa vichwa. Sio wanaanguka kwa tumbo au wanaanguka kwa mgongo au kwa miguu, wanaanguka kwa vichwa vichwa. Hamjafahamu sawa eh? Thumma tunkisum ala ruusihim fatandaqu anaquhum, vichwa shingo zao zinakatika. Walikibari ajsamihim kaannahum a'jazu nakhlin, na kwa sababu ya ukubwa wa mili yao wakianguka wanakuwa ni kama vigogo vya mitende. Ay judhu'i nakhli almujtath lianna lahum ajsadan kabiratan tawila, wanaanguka kama vigogo vya mitende vilivyoangushwa chini kwa sababu wao wana miili mikubwa na mirefu. Irama dhati al-imad, Irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, hakuna mifano yao kwa urefu na kwa ukubwa.
Hao Ad na walifanywa hivyo. Kwa hiyo Mtume anasema la in adraktuhum la aqtulannahum qatla Ad, hawa makhawarij. Falkhawariju amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biiqa'i al-uqubati ar-radi'ati alayhim ka'uqubati qaumi Ad. Wa hawa makhawarij Mtume sallam ameamrisha waadhibiwe adhabu itakayowakomesha kama adhabu ya qaumi Ad, al-uquba ar-radi'a alayhim, adhabu itakayowakomesha kama adhabu ya qaumu Hud. Lisharrihim wa fasadihim, kwa sababu ya shari zao na ufisadi wao, wa nashrihim sharra, na kueneza kwao shari, bisababi madhhabihim wa khurujihim, kwa sababu ya madhehebu yao na kutoka kwao katika taa ya viongozi. Fahum fi'atun dhalla, kwa makhawarij ni kikundi kilichopotea. Wa fiha khatarun ala al-umma, na kuna hatari kwa umma wa Waislamu. Walaysa al-khataru ala ulati al-umuri faqat, hii hatari si kwa viongozi peke yake, bal ala al-ummati umuman, bali hatari ni kwa umma wote wa Kiislamu. Walidhalik yajibu ala waliyi amri almuslimin wa ala almuslimina maahu an yaqtuluhum kaffan lisharrihim. Kwa hiyo ni lazima kwa kiongozi wa Waislamu na kwa Waislamu pamoja na kiongozi wawaue hawa makhawarij kwa ajili ya kuzuia shari zao. Walidhalik qatalahum amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, alipigana nao Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, wa qatala minhum maqtalatan adhima fi Naharawan, akawaua kuwaua kukubwa katika vita vya Naharawan. Nasarahu Allahu alaihim, Allah ni mnusuru khalifa huyu wa nne wa Mtume sallam dhidi ya hawa makhawarij. Wa khafadha shaukatahum, akavunja nguvu zao. Wama zala wulatu lumur walmuslimun yuqatilunahum kullama kharaja minhum taifa, bado viongozi wa Waislamu na Waislamu wanawaua makhawarij kila kinapotokea kikundi cha makhawarij kinauawa. Wa fil hadith kullama dhahara minhum qarnun quti, kila inapodhihiri kwao pembe inakatwa. Walhamdulillah. Fahum fi'atun khatiratun ala almuslimin, makhawarij ni kikundi kikuu, yani hatari kwa Waislamu. Madhhabuhum annahum yarawna khal'a as-sam'i wat-ta'a, madhehebu yao wao wanaonelea kuvua ile hukumu ya kumsikiliza na kumtii kiongozi. Wal khuruja ala waliyi al-amri bisilah, na kutoka katika taa ya kiongozi kwa silaha. Wa takfira waliyi al-amri, kumkufurisha kiongozi. Wa takfira almuslimin, na kuwakufurisha Waislamu. Wayastahiluna dimaahum, na wanahalalisha damu zao, wanahalalisha damu za Waislamu. Nafahamu makhawarij wanahalalisha damu za Waislamu, wakati sheria inaharamisha damu ya Muislamu. La zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatli muslimin wahid, au kama qala sallam, kuondoka dunia nzima ni kwepesi kuliko kumua Muislamu mmoja, Mtume anasema. Lakini hawa wanahalalisha kuwaua Waislamu makhawarij. Wa fil hadith annahum yaqtuluna ahla alislam wa yad'una ahla alawthan. Katika hadithi ni kwamba hawa makhawarij wanawaua Waislamu na wanawaacha makafiri. Hadha tarikhu alkhawarij, hii ndiyo historia ya hawa makhawarij. Lam yudhkar annahum qatalu alkuffara abada, haikutajwa kwamba hao walipigana makafiri milele. Wa innama yaktuluna almuslimin, isipokuwa wanawaua Waislamu. Wayastahiluna dimaahum wa amwalahum, wanahalalisha damu zao na mali zao. Nasalullaha alafiya. Wallahu a'lam.